Okay, karibuni sana. Hii ni Gawaza Television kabisa, unapata video hii. Tunaitwa GawazaBrain. Inapatikana Tabata, maeneo ya Dar es Salaam, kwa email mgawaza12@gmail.com, kwa namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138. So karibuni sana sana sana. Kwa wale ambao ndio mwanzo kabisa unapata video hii, basi hakikisha una subscribe, vile vile hakikisha una like, kisha una comment kama kuna changamoto au kuna shida yoyote anytime. Na vile vile unaweza kutufuata Instagram kwa jina la GawazaBrain. Naitwa Mohamed Gawaza na hiyo ndiyo taswira yangu. Leo hii tunadili na utengenezaji wa sabuni za maji. Lakini kabla hujajua jinsi gani ya kutengeneza, kwanza natakiwa ufahamu vifaa. Na hivyo hapo soon nitakutajia vifaa ambavyo vinatumika moja kwa moja katika utengenezaji wetu wa sabuni ya maji. Sabuni ya maji ina vifaa vingi sana sana sana, lakini kuna vichache ambavyo tunavyo leo hii hapa. Haraka haraka nitakuwa na sulfonic acid ambayo ni nyeusi, of course inatumika katika kuleta povu, inatumika hata kwenye sabuni ya unga, sabuni ya kipande, hair shampoo, sabuni ya mikono na vingine vingi. Na kitu cha pili nitakuwa na slays au unga roll. Hii inaitwa slays au inaitwa unga roll. Nadhani nzuri sana sana katika utengenezaji wa hii bidhaa ya sabuni. Na hiyo nayo ni slays pia ambayo ilibaki siku za nyuma. Kwa hiyo tutaitumia vile vile katika utengenezaji wetu wa hii sabuni ya maji. Na hiyo hii hapa inaitwa formalin, nadhani nzuri, ni preserver ambayo inatunza sabuni bila kuharibika, kukaa kwa muda mrefu. Na hii hapa inaitwa glycerin, ni nzuri of course. Glycerin inasaidia kuto mikono kuchubuka na vingine vingi. Hii inaitwa CDE, coconut diamide, ambayo inafanya nguo inakuwa safi, inakuwa nzuri. Na hii hapa inaitwa CMC. CMC inaongeza uzito katika sabuni. Sabuni inakuwa ina quality nzuri kabisa. Sabuni ambazo zinakuwa zinavutia vizuri huwa wanatia CMC au wengine wanatia Alka2 au wengine wanatia sodium sulfate. Na nitakuwa na perfume. Perfume yetu hii hapa aina ya Yomo tutaitumia leo. Kwa sababu yetu nataka tuuzie mbili, tutaweka perfume aina mbili. Kuna hii Yomo na tuna lemon pia vile ninayo. Nadhani leo tutatumia zote mbili, Yomo na lemon. Na pia nitakuwa na rangi hapa, hii rangi ya blue na yenyewe nitaitumia katika utengenezaji wetu wa hii bidhaa hii ya sabuni ya maji. Na vile vile nitakuwa na hii hapa inaitwa chumvi. Hii ni chumvi sodium chloride, ni normal salt ya kiwandani ambayo tunaitumia katika utengenezaji wetu. Na chumvi ni kazi kubwa sana. Kazi moja wapo ya chumvi ni kuongeza uzito wa sabuni, inafanya sabuni ikakaa kwa muda mrefu bila kuharibika na vitu kama hivyo. Na perfume yetu nyingine hii hapa lemon, nayo nzuri kwa sababu inaondoa shombo na kazi nyingine kama hizo. Na vile vile nitakuwa na chumvi nyingine hii hapa. Sisi tutatumia chumvi kilo 1 leo. Tutatumia chumvi kidogo tu, lakini tulinunua chumvi nyingi kama kilo 2. Kwa hiyo hivyo ndio vifaa vyetu ambavyo tunavitumia. Katika hivyo hivyo vile vile tutakuwa na safety gears kama vile maski, gloves, apron na vitu vingine. Na tutakuwa na beseni letu ambalo tutakuwa tunachanganyia. Hii beseni ni kubwa, nadhani inazidi mpaka lita 20. Huo mwiko kwa ajili ya kukorogea vitu vidogo vidogo, lakini katika sabuni nadhani nitatumia mwiko mwingine kama tutapata. Na nitakuwa na chumvi yetu ya mawe ambayo tumeshailoweka hapo kwenye sabuni. Na hii sabuni ambayo tulishatengeneza kipindi cha nyuma, haya si mafuta haya, ni sabuni ambayo tulishatengenezaga. Sasa leo tumeiangalia tu jinsi ipo vipi, inanukia vizuri, inafanya vitu vizuri. Mpaka kufikia hapa ni mwisho kabisa. So tukutane katika episode ya pili, nitakufahamisha jinsi ya kufanya. Lakini hivi vyote sijakutajia vipimo, vipimo huwa nimeviandika ndani ya hichi kitabu. Kwa hiyo if you want to get measurements you have to call me. Kwa mtu ambaye anahitaji vipimo vya malighafi anaweza kanipigia. In order to get your copy you can call me also. Kwa vile vile kama unahitaji vile vile kupata copy ya kitabu hichi unaweza kunipigia anytime. Anytime mimi naweza nikapokea simu yako na nikakufahamisha jinsi ya kufanya. Unaweza kulipia kupitia namba zangu za Tigo Pesa 0718567689 mwisho, na kitabu hichi kinauzwa 7,000 tu. Kwa hiyo karibuni sana, kizuri, kimesaidia wengi wengi ambao wamekitumia wamefanikiwa katika biashara zao. Sisifii, lakini nasifia kazi ya mikono yangu. Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Harab.